Sauti ya Bwana. Na leo tutajifunza somo letu kutoka kwenye kitabu kile cha waraka wa Yakobo mlango wa 4 mstari wa 11, nao nitausoma. Ndugu, msisingiziane. Amsingiziaye nduguye au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria. Lakini ukihukumu sheria hui mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Mtoa sheria na mwenye hukumu kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Yu nani wewe uhukumue mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbe Biblia inatufundisha kwamba tusihukumu, tusisingiziane, eh? Tusimzushie mwingine kitu cha uongo. Usimhukumu mtu kwa sababu wewe na wewe utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tujifunze maneno haya kutoka kwenye Biblia na tuyafate, tuyatii. Kwa sababu gani? Mwenye uwezo wa kuokoa na kuangamiza ni mmoja tu, ambaye ni Mungu, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu ndo ana uwezo wa kuokoa na kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo utamkuta mtu kakasirishwa na ndugu yake au rafiki yake au mtu wa karibu, lakini akahukumu, akasema nimekusamehe lakini sitosahau kabisa. Sio nafasi yako hiyo ya kuhukumu. Nafasi ya kuhukumu tumwachie Mungu mwenyewe. Kwa ndugu yangu Mmeru, Wameru anasema nankuliliaka kenkanreke umirerendi. Shindo shetani, hilo ni pepo. Ukishaanza kujisikia uko kwenye akili unasema namulilia kake nkandreke ondi. Mungu ale musatana kweli na la Yesu. Ndugu yangu unayenisikiliza, unayesema umemsamehe lakini hautakaa usahau, bado hujasamehe. Kwa sababu ukisamehe unatakiwa usahau kabisa. Kumbuka ulikuwa ni mwasherati, ni mlevi, ni mchawi, ni jambazi, ukasamehewa makosa yako na Mungu siku moja. Pale unapomaliza kumkiri Yesu na kuombewa wokovu, Mungu akafuta jina lako kwenye kitabu cha hukumu, akaandika kwenye kitabu cha uzima. Leo hii unamkumbuka ndugu yako kwa kosa dogo sana, hajakuulia mtoto lakini umeshindwa kumsamehe. Hata ingekuwa amekuulia mtoto, sio kazi yako kuhukumu. Anayehukumu ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili msiseme nasema naongea maneno kutoka kwenye ubongo wangu, ngoja tuangalie kitabu kingine cha Mathayo, Mathayo mtakatifu kutoka mlango ule wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5, nao unasema hivi: msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe uiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vyema ukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio unaanza kunihukumu, unasema wewe Elia, tunakufahamu sana, wewe tulikuwa tukivuta bangi pamoja, wewe tulikuwa tukicheza kamari pamoja, juzi juzi tu tulikuwa tukienda disco bar, eh? Leo unaniambia wewe ni mtumishi, umeshika maiki na Biblia unahubiri neno. Sio kazi yako kunihukumu, kwa sababu Mungu alishafuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, akaandika kwenye kitabu cha uzima. Leo ni mtumishi wa Bwana, nimesimama mbele ya madhabahu takatifu na Biblia takatifu, nakupa mistari ya Biblia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu yako akikukosea, usimwangalie kwa jicho la hasira, kwa sababu Mungu wa mbinguni umemkosea mara ngapi, na ni Mungu wa rehema, anakutizama kwa jicho la upole, anakuhurumia, hajawahi kukukazia sura, hajawahi kuacha kuzungumza na wewe.
Hajawahi kuacha kukusikiliza, mahitaji yako ukimwomba anakupa. Leo hii ndugu yako tu kwa sababu amekukosea, au mtoto amekuharibia, au mke amekukosea, umekasirika. Naongea na mlokole, naongea na Mkristo, naongea na mtu anayemjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu naongea naye hapo, wewe unayenitazama kama ni Mkristo, kama kuna mtu aliyokukosea uliomkosea, mtafute kwanza, mupatane, ndio uitoe sadaka madhabahuni, ndio uende kanisani ukatubu, uende kanisani ukaabudu na kusifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukaniambia unampenda Mungu usiyemuona, lakini baba yako au mama yako amuongei. Hata kama mnaongea amuelewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Majirani zako hamuelewani hata mmoja, kwa sababu umembeba kwenye moyo wako, una hukumu. Kwa sababu nimemsamehe kweli kile kitu alichonifanyia, lakini hiyo neno lakini sitasahau. Mungu anasamehe na anasahau, na hilo linalokufanya usisahau ni pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunarudi tena kwenye pointi, usihukumu msije mkahukumiwa. Wewe unayebeza watumishi kwamba mtumishi gani alikuwa mvuta bangi, hiyo ni kuhukumu. Kwamba mtumishi gani sisi tunamjua alikuwa mwasherati, hiyo ni kuhukumu. Kumdhihaki mtumishi wa Mungu, hiyo ni kuhukumu. Mungu anayehukumu yupo, awezaye kuokoa na kuangamiza yupo. Mimi sijayaleta kutoka kwenye kichwa changu. Maneno haya ni msukumo kutoka tu kwenye Biblia takatifu. Nimeona tupeane kile Mungu alichonipa siku ya leo. Wewe unayenitazama kwa njia ya network, Mungu akubariki sana. Mungu akuzidishie MB ulizotumia. Usisahau kuendelea kufuatilia chaneli yetu leo na hata siku zote za uhai wako. Mungu kuna kitu amenipa, na mimi sio mchoyo, tutaendelea kupeana na kufundishana neno la Mungu. Mungu akubariki, Mungu akutakase. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa vipindi vingine. Naomba ndugu yangu share, subscribe, like, usisahau kuweka comment yako. Mungu akubariki sana.